Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariNova Media. Jina langu ni Paul Tembo na hapa tunaenda kuhabarishana kuhusiana na masuala ya kimichezo, na hapa tunazungumzia mchezo wa football, yani mpira wa miguu. Leo hii tunaenda kuwazungumzia kikosi cha AS FAR Rabat, wenyeji wa mchezo katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. AS FAR Rabat wako vipi na kikosi chao kipo vipi kwenda kuwakabili Dar es Salaam Young Africans? Cha kwanza tunaenda kuangalia mbinu, walimu na jinsi wanavyocheza wanapokuwa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani pamoja na uwanja wa ugenini. Karibu sana na tuende kuwafuatilia AS FAR Rabat, kuanzishwa kwao mpaka sasa wako vipi na wana mataji mangapi mpaka sasa hivi na wanacheza vipi wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwanza ikumbukwe AS FAR Rabat wapo grupu moja na timu kutoka Misri ambayo ni Al Ahly. Hili ni grupu B la klabu bingwa barani Afrika. Grupu hili limeunganisha timu ya Al Ahly, timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia AS FAR Rabat, lakini pia JS Kabylie. Kwenye grupu B la kombe la CAF Champions League. Na kila grupu mpaka sasa hivi kila mmoja anaijua hatima yake mpaka sasa. Kiongozi kwenye kundi hili ana point 8 ambaye ni Al Ahly, lakini pia point 5 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, AS FAR Rabat point 5 na huyu akiwa na point 2. Grupu hili linaweza likamtoa timu yoyote kuelekea hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali, kwa sababu kila timu imebakiza kucheza mechi mbili mbili katika hatua hii ya group stage. Kwa hiyo tunamzungumzia JS Kabylie mwenye pointi 2 ambaye pia ana uwezo wa kufika maeneo ambayo yupo Al Ahly endapo hizi timu mbili zitakuwa zimefanya kazi mbovu ndani ya uwanja. Lakini pia yes, AS FAR Rabat mwenye pointi 5 anaweza kuwa wa kwanza kwa sababu ana pointi 5 na bado ana mechi mbili za kucheza. Dar es Salaam Young Africans pia vivyo hivyo, kama endapo atachanga karata zake vizuri na kumwombea mabaya Al Ahly, basi anaweza akaongoza kundi kwa sababu pointi 5 ukijumlisha na pointi 6 kwenye mechi mbili unapata pointi 11 ambazo unaweza ukamzidi kinara wa kundi. Kwa hiyo leo tunaenda kuwazungumzia AS FAR Rabat. AS FAR Rabat ambao sasa wanaenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. AS FAR Rabat ni timu kutoka taifa la Morocco. Hii timu ilianzishwa mnamo mwaka 1958. Timu hii ni timu ya jeshi kama ilivyo Mashujaa FC kutokea Kigoma, lakini pia kama zilivyo timu zingine ambazo ni za jeshi kwenye nchi ya Tanzania kama JKT Tanzania pamoja na timu zingine. Kwa timu hii pia ni timu ya jeshi. Ilianzishwa mwaka 1958 pale nchini Morocco. Ukiangalia kwenye makaratasi hawa na Yanga kwenye kuanzishwa kwao hawa wanakuwa ni wadogo kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wao walianzishwa mnamo mwaka 1935. Kwa hiyo unaona ni miaka kadhaa iliyopita mpaka kuanzishwa kwa AS FAR Rabat. Ni Dar es Salaam Young Africans wao ni wakubwa kidogo kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa tunaenda kuzungumzia mafanikio ya AS FAR Rabat. AS FAR Rabat ndio timu ya kwanza kubeba kombe la CAF Champions League, yani kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mnamo mwaka 1985. Walibeba ubingwa huu. AS FAR Rabat ndio ikawa ni timu ya kwanza kubeba ubingwa huu ikitokea nchini Morocco. Baada ya hapo timu kama Raja Casablanca na timu zingine zilifanikiwa kubeba ubingwa huu. Ikumbukwe Raja Casablanca inaanza kujitafuta mnamo mwaka 1980. Timu hii ya AS FAR Rabat ndio ilipoingia ikaja ikawa timu ya kwanza kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea Morocco. Timu hii mwaka 1985 ilicheza fainali yake ya kwanza dhidi ya timu ambayo inajulikana kwa jina la AS Balima. Na mechi hiyo kwenye aggregate ilitamatika kwa AS FAR Rabat kupata ushindi wa goli 6-3. Kwa hiyo AS FAR Rabat alibeba ubingwa wake dhidi ya timu iliyojulikana kwa jina la AS Balima. Tuache ligi ya mabingwa. Mwaka 2005 timu ya AS FAR Rabat ilibeba ubingwa wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika chini ya timu iliyojulikana kwa jina la Dumfries FC, AS Dumfries, ambapo aggregate ilisoma 3-1. Yani AS FAR Rabat alishinda goli 3-1 dhidi ya Dumfries, na hapa kwenye klabu bingwa aliondoka na aggregate ya goli 6-3. Tunaenda kumzungumzia AS FAR Rabat kwa engo ipi? Kwanza, mafanikio yake tayari ni makubwa kwenye ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Hii inamaanisha ya kwamba wana uzoefu wa kutosha kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hii inamaanisha ya kwamba mchezo huu unaweza kuwa mgumu kwa namna moja ama nyingine. Tuende tukazungumzie upande wa wachezaji, technical bench la AS FAR Rabat liko vipi na timu yao huwa wanacheza vipi kwenye mchezo. Kwanza wana kocha jina lake anajulikana kwa jina la Alexandro Santos. A Santos. Kocha huyu ni raia wa Portugal, mzaliwa wa Lisbon na ana umri wa miaka takribani 49 hivi. Kocha huyu mwenye ubora wa daraja la juu kabisa barani Afrika na ndiye aliwapa ubingwa wa ligi AS FAR Rabat miaka mitatu iliyopita ya ligi ya Botola League. Alexander Santos ni muumini wa kucheza mfumo wa 4-4-2-3-1, lakini pia huwa anacheza 4-4-1-1. Hii ina maana gani? Huyu ni miongoni mwa watu ambaye huwa haachi pengo kwenye eneo lake la kujilinda, kwa sababu ukiangalia mechi zote alizocheza mpaka sasa kwenye ligi, tutaenda kuiangalia, lakini pia tutaangalia michezo aliyocheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, iko vipi na mpaka hapa yuko vipi na mfumo wake unamlipa nini mwalimu Alexandro Santos wa AS FAR Rabat? Kikosi cha AS FAR Rabat kimesheheni nyota wengi wenye uwezo na wenye ubora wa daraja la juu. Hapa tunawazungumzia baadhi ya nyota ambao wanacheza mpaka kwenye timu ya taifa ya Morocco. Ngoja tuone kwenye kikosi chake kwenye uwanja huu unaweza ukawa ni upande wake na upande wa huku utakuwa ni upande wa mpinzani. Eneo lake la uwanja kwa upande wake yeye kama mwalimu Alexander Santos na mfumo wake wa 4-2-3-1 huwa inategemeana. Kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie ambapo aliondoka na ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wake wa nyumbani, alitumia mfumo wa 4-4-1-1. Huu mfumo huwa unamuofa sana mwalimu Alexander Santos anapocheza uwanja wa nyumbani, kwa sababu striker anayesimama hapa anapata msaidizi wa moja kwa moja kufika kwenye maeneo, lakini huyu anayecheza kwenye eneo hili anakuwa ni msaada wa kwanza kufika kwa midfield hao wanne waliowekwa kwenye eneo hili. Goalkeeper wao anajulikana kwa jina la A Target, miongoni mwa magolikipa bora sana nchini Morocco. Huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao kwenye mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na AS FAR Rabat alicheza save nyingi sana za maana. Golikipa huyu A Target miongoni mwa magolikipa bora sana kwenye Botola League na huwa anafanya kazi nzuri na anaitwa mpaka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ambayo ina golikipa kama Yassine Bono ambaye anacheza nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa magolikipa bora na ana kazi nzuri sana huwa anaifanya kwenye eneo lake. Lakini fullback namba 3 ambaye anapenda kutumiwa, lakini pia fullback namba 2, eneo la namba 4 pamoja na namba 5 ili kutengeneza ile 4 ya kwanza. Eneo hili ambalo litakuwa linajumlisha wachezaji wanne wa pili, mchezaji mmoja kwenye eneo hili, lakini mmoja kwenye eneo la juu la wapinzani. Eneo la 4 ya kwanza huwa inasimama na beki namba 3 almaarufu Carneiro. Carneiro ni raia wa Angola, beki mwenye uwezo wa kupanda na kushuka muda wote. Carneiro huwa anacheza eneo hili. Huyu ni beki raia wa Angola, Rastamani, mwenye uwezo wa kupanda na kushuka muda wote. Kwenye mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans uliochezwa kwenye uwanja wa New Amaan, alipanda zaidi, yani alipanda wastani takriban asilimia 56 kwenye kuharakisha mashambulizi ya AS FAR Rabat ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini namba 2 huwa anacheza bwana mdogo Bach. Huyu ameshawahi kucheza mara kadhaa na akipata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco na ameshawahi kufanya kazi nzuri sana akiwa na kocha Alexander Santos. Huwa anaaminiwa sana na huwa anamweka benchi beki raia wa Mauritania anajulikana kwa jina la Ald Nou. Ald Nou naye huwa anapata wakati kuna muda huwa anapata nafasi ya kuanza kwenye hili eneo. Beki huyu raia wa Mauritania ambaye alikuwepo kwenye kikosi kilichokuwa ni hatari na kilichokuwa bora kwenye michuano ya Chani pamoja na michuano mengine, walimchukua kutokea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania. Huyu ni Noum. Ikumbukwe AS FAR Rabat na timu zingine kutoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini huwa zinasajili wachezaji ambao zinaamini wataisaidia timu moja kwa moja, hususan wachezaji wanaotoka kwenye kanda za Afrika ya Mashariki, Afrika ya Magharibi na sehemu zingine. Na ndio maana wanaye Carneiro. Carneiro tumetoka kuzungumza sifa zake. Kwa hiyo huyu ni beki miongoni mwa mabeki watano bora wa kushoto na mwenye uwezo wa kupanda na kushuka na mwenye ubora katika eneo lake la kujilinda, na ndio maana yupo kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Eneo la kati linaundwa na beki anayejulikana kwa jina la Marwan Lauladin.
Sifa zake Marwan Lauladin kwenye kikosi cha timu ya AS FAR Rabat. Huyu ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kadi nyingi za njano kwenye kikosi hiki. Maana yake ni beki namba 4 ambaye huwa anafika kwenye matukio sana kuliko mabeki wote ama mamidfield wote wa kikosi cha AS FAR Rabat. Namba 5 huwa anasimama Yunis Abdulrahman. Yunis Abdulrahman ni mchezaji mwenye umri mkubwa kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Huyu ana umri wa miaka 38. Ni miongoni mwa mabeki ambao ana umri mkubwa kwenye kikosi hicho na huwa anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo lake la ulinzi. Twende kwenye eneo la kati ambapo tunaenda kuitafuta sasa ile eneo la 4-4-1-1. 4 ya pili ambayo inafuata inaundwa na wachezaji kadhaa wenye ubora pia na wenye uwezo wa kuataki kumfuata mpinzani. Eneo la kwanza kabisa la juu anasimama kijana anayejulikana kwa jina la Yosef El Fadhil. Kijana huyu huwa anavaa jezi nambari 7. Yosef El Fadhil miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Kwenye michezo 8 waliocheza ya ligi ya Botola Cup mpaka sasa, huyu amefunga mabao 4 na ana assist 1 kwenye mechi 8 alizozicheza. Wastani wa kwamba alikuwa anafunga kila mchezo kwenye kila mechi alizocheza kwenye mechi 8, kasoro mechi 4 alizozicheza. Ina maana aligawa pande mbili, asilimia 50 za mechi ambazo hajafunga na asilimia 50 za mechi alizofunga. Mchango wake kwenye timu moja kwa moja unakuonyesha kwamba ni mchezaji wa daraja la juu na ana uwezo wa kuisaidia timu kwa mchango takriban asilimia 70 kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Ana goli 4 na assist 1, kitu ambacho kinaifanya AS FAR Rabat mpaka sasa kuwa ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya Botola Cup. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji tegemezi na huwa anafanya kazi nzuri anapoitumikia timu ya AS FAR Rabat. Jezi nambari 7 mgongoni, Yusuf El Fadhil. Anayefuata hapa kwenye eneo hili ni kijana hatari pia anayejulikana kwa jina la Mohamed Rabie Himrat. Huyu aliwahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora, yani MVP wa Chani. Miongoni mwa wachezaji bora na hatari sana kwenye kikosi cha AS FAR Rabat, kama kaka mkuu kwenye kikosi hicho, lakini pia ndiye mchezaji tegemezi kwenye kufanya maamuzi. Ni raia wa Morocco mwenye uwezo wa kufanya kazi nzuri sana anapoitumikia timu yake ya AS FAR Rabat. Huyu kwenye mechi 8 alizocheza kwenye ligi ya AS FAR Rabat pale nchini Morocco, ligi ya Morocco, amefunga mabao 5 na kutoa assist 1 kwenye mechi 8 alizozicheza. Lakini kwenye mabao 5 aliyofunga, goli moja pekee ndiyo goli la penalty. Lakini tulimzungumzia Yusuf El Fadhil, magoli yote 4 aliyofunga yeye hakuna goli la mkwaju wa penalty. Ila huyu Rabin Hirmat yeye amefunga goli moja kwa mkwaju wa penalty kwenye mabao 5 aliyoyafunga. Ni miongoni mwa wachezaji bora na huwa anategemewa sana kwenye mipira ya kutenga, yeye pamoja na Reda Slim ambaye tutaenda kumuongelea hapa. Mchezaji anayefuata kwenye eneo hili ni jezi nambari 6. Huyu Himrat anavaa jezi nambari 34, lakini huyu anayefuata ni jezi namba 6 ambaye anajulikana kwa jina la Zin Deraj. Huyu ni bwana mdogo mwenye uwezo wa kupiga shoka sana eneo la midfield. Hana mchango wote kwenye timu, labda ana goli wala kuasisti. Hiyo kazi sio kazi yake. Mara nyingi huwa anasimama kama eneo la kuwalinda mabeki pale Himrat, Yosef El Fadhil pamoja na huyu ambaye tutaenda kumuongelea kwenye eneo hili anapokuwa ameenda juu. Huyu ni miongoni mwa midfield tegemezi na huwa anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa AS FAR Rabat. Anayefuata ni jezi nambari 10. Kijana ambaye aliwahi kuwa MVP wa ligi ya Botola Cup na baada ya hapo akasajiliwa na Al Ahly, baadaye kurudishwa kwa mkopo kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Huyu ni Reda Slim. Reda Slim jezi nambari 10. Ana goli moja mpaka sasa kwenye ligi ya Morocco kwenye magoli ambayo amefunga kwenye mechi 8. Huyu Reda Slim. Mchango wake kwenye timu ni kuharakisha mashambulizi na ubora wake wa kucheza mipira ya free kick pamoja na mipira ya ambayo inakuwa ni ya kutenga kwenye timu yake ya AS FAR Rabat. Anayefuata kwenye eneo hili ni fundi wa mpira jezi nambari 8. Kwenye ile nne tuliyozungumzia 4 4 1 1. Baada ya kuwapata kina Yusuf El Fadhil kwenye eneo hili, lakini pia tumewapata kina Himrat pamoja na kina Reda Slim. Eneo hili tumempata Yunis Abdullahi pamoja na kina Bach pamoja na Carneiro. Kwenye eneo hili sasa yupo bwana mdogo fundi anayejulikana kwa jina la Kaldi Ait. Huyu ni jezi nambari 8 mgongoni, miongoni mwa wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha AS FAR Rabat. Huyu ana assist moja mpaka sasa na goli moja. Sio haba kuwa na assist moja kwenye mechi 8, lakini pia ndiye mchezaji ambaye anaonekana anafanya kazi kubwa sana kwenye mchezo na ni miongoni mwa wachezaji ambao ufundi wake huwa unaisaidia sana AS FAR Rabat pale ambapo mwalimu anakuwa anamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Nafasi iliyobaki ya eneo la ushambuliaji inaundwa na washambuliaji wawili ambao hajulikani nani aanze nani abaki benchi. Mchezaji namba 1 ni Hamza Kaba. Hamza Kaba mchezo uliopita dhidi ya JS Kabylie, huyu ndiye aliyeweka utofauti wa table pale juu ya kwamba AS FAR Rabat wakaongoza kwa ushindi wa bao 1 dhidi ya JS Kabylie kwenye uwanja wa pale nchini Morocco. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji tegemezi kwa sababu hata mchezo dhidi ya JS Kabylie yeye ndiyo aliyeifanya AS FAR Rabat mpaka sasa kwenye hatua makundi kufikisha pointi 5. Hamza Kaba kwa wale wanaomkumbuka vizuri kwenye mchezo kati ya Club dhidi ya Raja Casablanca.